Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey, yeah. Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi, na wasii mchague atupatie basari, na wasii mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekel upharsin. Ni fire si fire. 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 Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima, mtu ako na heshima zake, alafu unakuwa ngenge. Pa, pa, pa. Let me repeat for the avoidance of doubt. I have been in politics longer than Rigathi Gachagua. I have kept quiet for a long time because I didn't want to engage with him. And I don't like engaging my king's men. But he has come too far. He has come too close. He has come within shooting range. Huyo Rigathi awachane na mimi, aombee Karish kura. Na Alhamisi ajue wananchi wa Mbeere watachagua kiongozi na tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Wote ni vijana wetu. Sio kukuja hapa kututusi na kuregarega hapa na mambo ya bure. Yes. So, na hakuna kampeni ulipigia William Ruto. Wewe ulining'inia ukakuta watu ya sehemu hii walikuwa wamekubali kuchagua Rais Ruto. Tukaketi kama chama tukasema tungetaka mmoja wetu awe pale kama naibu wa rais, ndio tuone tunawakilishwa katika uongozi. Na wakati chama imeketi, ukajaribu kulazimisha, haukupata hata kura moja. Wananchi wakakataa, viongozi wakakataa, ukaleta furugu, ukaleta maandamano, ukajilazimisha. Baada ya miaka miwili wewe mwenyewe ukajitoa kwa kiti. Chama chetu cha UDA kilienda kikaketi chini kikasema hafai, lakini akatuletea kisirani na tulikuwa tunataka kushinda. Akaleta maandamano, akaanza kuimbisha wananchi no Rigathi no Ruto. Sisi tukaona kwa sababu sisi ni watu werevu na sisi ni watu waungwana, hakuna haja kuvurugana na huyu mtu alafu tushindwe kupata serikali. Mimi nikaenda kuwa waziri, na siku ile mimi niko waziri, mimi sikuvuruga yeye. Wakati ako deputy president, mimi sikuvuruga yeye. Mimi nikaenda kufukuzana na Al-Shabaab. Mimi nikaenda kupigana na bandits huko North Rift. Mimi nikaenda kupigana na cartels ya passport. I was a busy man. I had no time to compete with anyone because I believe hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. What makes a difference is the effort you put in the work that you've been given. Mimi naona ule jamaa wa mitego hata akisema mimi ni mfanyikazi ya William Ruto anijui, na kama aliniona, aliniona usiku, anijui vizuri. Mimi niko na tajriba mrefu sana katika mambo ya uongozi, sijaanza jana. Siku ile alikuwa naiba chakula ya relief, mimi nilikuwa profesa wa university nafundisha. Siku ile alikuwa DO akiiba chakula ya wananchi ndio afutwe kazi. Mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu mtu anaongea kama yeye ndiye ameumba hii dunia. Mimi ile kazi nimefanya, Hata wakati hakuwa anywhere in leadership, I have been in leadership. Na asikize, mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa majority leader wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama. Mimi nimekuwa vitu mingi. Yeye amekuwa nini? Yeye anaita watu one term. Yeye ndiye one term MP. Yeye alichaguliwa term moja MP. Na hiyo term kabla kumalizika hakuwa hata chairman wa kamati, hakuwa hata chochote kule bungeni, alikuwa backbencher. Mimi nimekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, yeye ni one term MP. Na saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatukupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukua hapo wakati mmekorofishana na rais. Sisi tulichagua rais, tunataka tujengee barabara zetu, atuwekee maji yetu, atuwekee stima yetu. Ikifika huko mbele tutaongea na yeye tuone kama anatosha, kama ametufanyia. That is our decision, it is not your decision. Kama umeenda kukorofishana, wewe ulipewa kiti kubwa, haujui kukaa na mkubwa wako, haujui kukaa na wadogo wako, unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele, unapiga wabunge na wale wadogo wako kwa sababu ya kimbelembele. Sasa umekuja hapa, haujatumia kirauni kututafutia barabara hata moja. Hakuna hata classroom moja umejenga hapa. Hakuna mradi wa maji siku ile ulikuwa deputy president uleta hapa. Saa hii unatudanganya tukufuate huko nje, na bado hatujakamua hii serikali tupate ile mambo ambayo tuliahidiwa. Tutakubali jamani? Nyinyi mtakubali? Alafu unaingia hapa, unaingia kitchen ya kina mama. Sisi wazee wa Mbeere na Tharaka na Wameru na Wekweyo, kama umetairiwa huwezi ingia kitchen ya mama. Niseme nisiseme? Niseme ati huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mimi nakaa kama mfanyikazi? I am the deputy president of Kenya, my friend. By right, I am the deputy president. Na hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumuona Kevwe wakati wa campaign ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa. Who are you? Wewe ni nani? Hati mfanyikazi. Mimi nimekuwa mwalimu wa university for over 14 years. Ulikuwa unaiba mahindi ya relief huko. Unaongelesha nani wewe? Mimi nimefunza Kenya na ng'ambo. Wewe ukiiba mahindi ya wananchi ya msaada ya maskini, unaiba ukiwa DO. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Siku ile viongozi wetu Uhuru Kenyatta walishikwa na mzungu wakapelekwa Hague na William Ruto, mimi nilifuatana nao huko na nikawaambia nyinyi mtarudi nyumbani na mtaongoza Kenya. Walirudi hawakurudi? Si Rais Uhuru alikuwa rais wa 4? Si Rais Ruto alikuwa rais wa 5? Mimi nimekuwa Senate miaka 10. Mimi nimekuwa deputy speaker, nimekuwa majority leader, nimekuwa interior minister, nimekuwa vitu mingi. Wewe ni one term MP. So we have nothing to fear. Watu ya Mbeere North, hawa watu wanatisha hapa, watu ni watu kidogo. Na mimi nataka kusema kama Daudi kwa Biblia, huyu Goliathi mnaoona leo, Alhamisi ijayo huyu Goliathi nitamwangusha. Niseme nisiseme? Nyinyi mnajua Goliathi? Si huyu Goliathi anatutisha hapa? Anatuambia watu ya Mbeere ni watu kidogo. Ati yeye ndiye anatoka mahali kuna kura mingi. Ati kura ya pande ni kura kidogo. Ati sisi ni watu wadogo. Ati sisi hatuna nguvu. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, mimi nakuambia hivi, saa zako zimeisha. Mene mene tekele uparsin. Your time is up. Funga virago urudi nyumbani. There is a new sheriff in town. Na sisi ndio watu wa kusema siku hii, sio wewe. Wewe ulipewa kirauni au kutusaidia nayo. Ulipewa kirauni hatukuona matunda yake.
Kirauni kireya wage kiongo kia wande nevati. Seme nisiseme? Niseme nisiseme? Kirauni kireya wa kereva. Kirauni kireya wa kereva. Kia wande. Kia wande.
Twigua wa Muthende, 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 ngita wa Muthende, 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 ngita wa Muthende, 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 Kivui wa Muthende.
Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Wacha nione wale nasema leo wa Muthende, leo wa Muthende, leo wa Muthende. Ngapi? Ate ngapi? Salala. Yaani mumeamua. Waende wa Muthende.